Kongamano la kujenga uelewa kuhusu masuala ya VVU na ukimwi kwa vijana balehe mkoani Njombe, mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Zakaria Mwansasu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema jitihada zimefanikiwa kuhakikisha elimu hii inawafikia walimu na wanafunzi katika shule mbalimbali, ambapo lengo ni kuhakikisha elimu ya mapambano ya maambukizi ya virusi vya ukimwi inawafikia vijana walio katika umri wa balehe.
Vijana wa kike ndio wahanga wakubwa ukilinganisha na vijana wa kiume. Kwa hiyo ninawaomba watoto sana na ninawasihi kuto kujiingiza katika ngono au kujamiiana katika umri mdogo au wakati mko shuleni. Lakini serikali imewekeza katika kutibu na kuwapatia nafuu wale ambao ni waathirika wa magonjwa haya.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Njombe Julika Omari amewataka vijana kujitunza ili kulinda afya zao na kuhakikisha taifa linakuwa imara na lenye kizazi kisicho na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tukienda na nyinyi, tukitembea pamoja na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tutatokomeza ukimwi. Ninawaombeni sana watoto, mafunzo ambayo tumeyapata hapa tuyazingatie. Ninawasihi sana watoto, wanafunzi wa kike, nyinyi ni vinara, nyinyi ni champion katika vita hii. Nyinyi bado ni wadogo na bado mnaendelea kukua. Tunawahitaji sana katika taifa letu la Tanzania. Tunawataka muende salama.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS hapa nchini, Dr. Catherine Joachim ametaja sababu zilizopelekea kuandaa kongamano hilo.
Tuliangalia ni vichocheo gani ambavyo vijana wanavyo vinavyopelekea maambukizi ya ukimwi. Tumeona vijana wengi wamekuwa wanafanya ngono kutokana na shinikizo kutoka kwenye makundi rika. Lakini vile vile utafiti umebaini kwamba kuna ukosefu mkubwa wa elimu sahihi kuhusu VVU na ukimwi. Kwa kutambua vijana ni taifa la leo na taifa la kesho, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka jitihada kubwa za kuhakikisha vijana wanapata elimu na huduma rafiki za afya zitakazowezesha kufanya maamuzi sahihi.
Baadhi ya wadau waliotoa elimu katika kongamano hilo ni pamoja na Dr. Nurueli Kitomali, mtaalamu wa masuala ya akili, na Bwana Cyprian Komba ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Lakini nasimama hapa pia kama kijana ambaye nilitereza, nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi nikiwa niko shule. Sasa nasimama hapa mbele kwa ajili ya kukuambia wewe mdogo wangu ambaye bado uko shule ya msingi, uko sekondari, una uwezo wa kuchukua hatua kwa umri ule unao umepata nafasi ya kukutana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya.
Lakini usipojitunza leo, hayo unayoyaona kwa wazazi wengine ambao wamefariki, ambao wameachana kwa sababu ya maambukizi ya ukimwi, na wewe utakuja kuwa hivyo, na watoto wako nao watabaki kwenye sintofahamu.
Elimu ya VVU inatoa tumaini la kupunguza maambukizi mapya miongoni mwa vijana mkoani Njombe, kama hapa wanavyoeleza.
Leo imetusaidia sisi kama vijana kuepuka makundi ambayo yanaweza kutuingiza katika tabia hatarishi ambayo maarufu tunazifahamu kama sexual behavior.
Imetusaidia sisi wanafunzi kupata njia nyingi za kuepuka katika maambukizi ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa kama gonorea.
Nikiripoti kutoka katika viunga hivi vya mkoa wa Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.